Hivi ushawahi kufikiria kwamba kama utaishi miaka 75 au 78, alafu tukachukua muda wa kulala tu katika maisha yako, kwamba yale masaa ya kulala peke yake tukayajumlisha kwa miaka 78, ina maana utakuwa umelala kwa miaka 28. Think. Miaka 28 umelala tu. Lakini pia kuna mambo mengi sana kama kukaa kutazama TV, kuchezea simu kwenye social networks, kwenye mafoleni. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakula muda wetu sana, lakini naomba nikwambie kwamba wote tuna muda wa masaa 24 sawa sawa, kila mmoja. Lakini tunapotofautiana ni jinsi gani tunachagua kutumia muda wetu. Hapo ndipo tunapotofautiana. Sasa muda ni maisha. Ukipoteza muda au kuchezea muda, manake unapoteza maisha au unachezea maisha. Sasa katika video hii tutajadili mambo ambayo bila wenyewe kufahamu yanapoteza maisha yetu kwa sehemu kubwa sana. Na hii video inamhusu kila mtu. Ningependa tazama video hii. Yaani usiishie kuangalia kidogo alafu no, mimi ninachosema ni kwamba falsafa yangu ni moja tu, kwamba niko hapa kukurudishia thamani ya bando lako. Basi tazama video hii. Kuna mambo mengi sana ambayo tunafanya kila siku yanatupotezea maisha yetu sehemu kubwa sana. Hali kadhalika tutaangalia solution, nini tufanye sasa ili tuweze kuwa katika ule mstari wa mafanikio. Na mafanikio ni maana ya kwamba unafanya kitu kinavyotakiwa kuwa, ili ukifika mwisho wa maisha yako ukawa mtu mwenye majuto mengi sana kwamba kwa nini sikufanya kitu fulani, siku ya value maisha yangu a certain way. Lakini kuna baadhi ya vitu vinafundishika. Mwanadamu ni kiumbe wa kufundishwa. Tutafundishwa kutembea, tutafundishwa kuongea, tutafundishwa hivi na vile, na mengine mengi tutajifunza kwenye jamii kutokana na yale yaliyotuzunguka au yale tunayoyaona. Kwa hiyo karibu sana, kuna mengi ya kujifunza kwenye video hii, mambo ambayo yanapoteza maisha yetu kwa sehemu kubwa sana. Je, wewe upo wapi? Karibu. Na karibu sana, mimi naitwa Ezden, hii ni Success Path. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba maisha mafupi, tumekuwa tukisikia watu wakisema bwana maisha mafupi sana, yani kwamba ni nature ya maisha ya mwanadamu yalivyo, kwamba tayari ni mafupi. Lakini huu ufupi wa maisha tunauzungumza katika context gani? Kwamba yani maisha yetu ni mafupi kiasi gani? Kuna research moja nilikuwa nasoma, ndio imenishtua na kuona kwamba hapa kuna kitu kikubwa sana tuna miss, kuna point tunaikosa. Nikaona ngoja nilete somo hili ili basi kwa mwenye akili, kwa atakayeona kuna chochote cha kujifunza akichukue, lakini atakayeona kwamba kama tunapoteza muda tunapiga porojo, sawa sawa pia. Naomba nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa nasoma research moja imefanywa na Wamarekani ambayo wametoa takwimu kwenye life expectancy au ule muda wa maisha wa mtu Marekani, kwamba hii ni average life expectancy in America, wamesema ni miaka 78. Lakini nikirudi kwa sisi Waislamu pia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba umma wake, yani sisi watu wa wakati huu, tutaishi kwa miaka 60 mpaka 70. Hapo wapo watakaoishi zaidi, wachache, wapo wengine hawatafika, lakini watu sehemu kubwa watakaoishi, na atakayeishi sana atakuwa ameishi 70 something. Kwa hiyo haipishani sana na hii research ya Marekani waliosema kwamba wao Marekani anaishi miaka 78. Sawa sawa. So tutaenda na hiyo, hamna shaka. Sasa nizame moja kwa moja kwenye kiasi gani maisha yetu yanapotea, na hivi ni vitu ambavyo naona hauwezi ukavifikiria hivi, kwa sababu kuna vitu vingi wakati mwingine tunafanya au vikitokea tunaona kama ni vidogo, kwa tunadharau vitu vidogo, lakini mheshimu sana Mswahili aliyesema polepole ndiyo mwendo. Wale wazee waliona mbali sana, kwa sababu unavyoenda polepole ndivyo mwendo wenyewe. Sasa sikiliza, miaka 28 inatumiwa kwenye kulala. Hapa tutazungumza mtu ambaye ameishi miaka 75 mpaka 78, hapo 70 something. Ina maana huyu mtu atakuwa amelala kwa miaka 28. Miaka 28 wewe umelala tu. Kwa hiyo tukiondoa hiyo unabakia na miaka 50 ya kuishi. Haya, twende hesabu nzuri. Kufanya kazi utakuwa umetumia takriban miaka 10 na nusu kwa kufanya kazi tu. Kwenye research hiyo pia wanaongelea jambo la kuangalia TV pamoja na social networks, utakuwa umetumia miaka 9 mpaka 15 kutegemea sasa na matumizi, kwa sababu wameangalia kwamba wanasema kwa Marekani wa kawaida averagely anaangalia TV kwa masaa 4 kila siku, lakini unafahamu hapo Bongo kuna watu wanaangalia sana TV kwa muda mrefu zaidi, sawa sawa. Especially kuna mida ile ikishafika saa 1 jioni, 2 usiku, kuna watu wanahesabu hapo 1, 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 usiku. Masaa 8 usiku ni mtu anaangalia tu TV kila siku, sawa sawa. Lakini utakuwa umepoteza miaka 15. Imagine miaka 15 umestuck tu kwenye kiboxi chenye screen kwa miaka 15. Yeah, so tuendelee. Utapoteza miaka 6 kwa kufanya kazi mbalimbali za ndani. Hizi tu house chores, kazi za ndani hizi za ndani watu wanafanya, inakuchukulia miaka 6. Kula na kunywa miaka 4. Alafu Kwenye elimu utatumia miaka 3.5. Hapa ni pale ambapo nilifikiri labda mtu anaweza akatumia muda mrefu zaidi, kwa sababu unaweza kusema sasa hiyo miaka 3 si ndio miaka 3 labda ya chuo tu nimesomea degree fulani, au vipi huku sekondari nimesoma miaka 6 labda, na primary labda nimesoma miaka 7. Achana na muda wa kutembea kwenda shuleni, au tukisema tu miaka 7, lakini kulikuwa unaenda shuleni siku 5 za wiki, lakini pia katika siku 5 za wiki sio muda wote siku nzima, kuna masaa tu machache ambayo ulikuwa unakaa darasani. Sasa haya masaa ndio yanaangaliwa, ule muda tu ambao ulikaa darasani na kujifunza. Wamepiga katika research hii, wanaona katika maisha yako elimu ya darasani utakuwa umetumia miaka 3.5 imepotea. Lakini kutegemea na kilichoingia labda haikupotea, labda umeinvest kitu kizuri. Na kufanya shopping yani utakuwa umetumia miaka 2.5 mpaka 3. Na hapa pia inaweza ikatofautiana kwa sababu kuna wengine wanapenda sana kufanya shopping na wanafanya shopping muda mrefu. Lakini pia kuna wengine wazee wa window shopping pia wanaenda, they don't buy nothing, ila ndio hivyo hivyo wanaangalia tu vitu. Alafu kuna swala la kuoga, kujiandaa, kuvaa, miaka 2.5 mpaka 3. Inategemea pia, kuna wengine ni wa kujiremba pole pole nini, unaona? Na siku hizi unajua vijana wana mambo mengi, kwa hiyo watakuwa wanachelewa zaidi. Sawa sawa. Alafu kama utakuwa msafiri, labda mtu wa kusafiri safiri, yani kwamba katika maisha yako yote unaweza kuwa umesafiri kwa muda wa mwaka 1.5. Lakini nafikiri ni mtu yani anasafiri wastani. Kwa watu wanaosafiri sana, kwa huenda ili ikachukua muda mwingi zaidi. Sawa sawa. Lakini kusafiri ni jambo zuri kama unasafiri kwa kufanya biashara na nini, unaenda huku na kule, kwa sababu kuna quote moja inasema kwamba maisha ni kama kitabu. Ukiishi bila kusafiri, maanake utakuwa umesoma peji moja tu. Na peji gani hiyo? Ni table of contents. Yani kwamba utakuwa umesoma tu ile kurasa ya yaliyomo. Sawa sawa. Kwa hiyo maisha yetu yanapotea sehemu kubwa sana. Kwa hiyo anasema baada ya kutoa haya mambo yote unabakiza miaka 9 tu ya kuishi. Miaka 9 tu ya kuishi. Bado mengi sana sijayataja humo ndani. Je, katika hii miaka 9 ya kuishi, ukiacha makorokoro yote ya duniani, umefanya ibada kwa muda gani? Je, ibada yako itachukua miaka mingapi? Miaka 4, miaka 3? Sasa kuna vingi sana, lakini na nikiendelea zaidi, wameendelea kuchambua kwamba kuna vitu vingine vinapoteza muda mwingi sana. Kwa mfano, hiki kitu kimekuwa too common kwa watu wengi, kwa sababu nimekisikia sana na nimeona kuna wakati imenitokea hivi. Kitu gani wakipo kwa watu ambao wanaenda makazini asubuhi, mara nyingi hujikuta tu wanaanza kutafuta funguo ya gari. Sasa kuna wengine ambao labda wanaweka tu mezani sehemu, lakini kuna wengine hawaweki mezani sehemu. Yani ikifika tu asubuhi ameshavaa, yuko tayari kabisa anataka kutoka, funguo haionekani, au kitu fulani hakionekani, au kwa mwanafunzi anataka kuvaa hivi na hivi, socks haionekani, au kitabu fulani anataka aende nacho hakionekani, au kitu fulani chochote kile, it's an item ambayo imekuwa misplaced labda. Sasa wametoa takwimu kwamba kama utatafuta kitu kwa dakika 10 kila siku, kwa mwezi mmoja utakuwa umetumia zaidi ya masaa 5. Unaweza ukapiga kwa miezi 6, kwa mwaka, then kwa miaka yote, muda mwingi sana unapotea. Na pia wastani wa kila mtu kupitiliza kulala kwa siku, kwamba kuna ule muda ambao ulitakiwa kuamka, lakini unaona ngoja nivute kidogo, nilale kidogo. Mara nyingi mtu anapitiliza nusu saa. Yaani hiyo imeongelewa katika saikolojia kwamba mara nyingi mtu anapitiliza kama nusu saa. Kwa mwezi mmoja usipokuwa makini, hilo swala la kuzembea kuamka, kuignore au kuidharau alarm yako inapoita au unaizima, unajikuta unapoteza masaa 10 kwa mwezi mmoja na zaidi. Lakini kwenye social networks, kama mtu atatumia saa moja tu, ambao tunajua watu wanatumia masaa mengi sana. Kuna mtu mimi namjua anaamka saa 12, anashika simu mpaka saa 2 asubuhi. Alafu ndo anaanza. Kwa masaa mawili tu asubuhi. Vipi katikati, vipi mchana? Nakumbuka muda wote mtu anaweza kuwa ofisini sasa hivi, lakini kwa kompyuta, yuko Facebook, muda wote tu anaangalia kinachoendelea online. Sawa sawa. Kwa mwezi mmoja tu anapoteza zaidi ya masaa 25. Lakini kwa hiyo kwa huo muda wote wa maisha, kwa social networks peke yake anaweza akapoteza zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo social networks ni kitu kimojawapo ambacho kinapoteza masaa mengi sana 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 katika maisha yetu. Kwa hiyo kwa kuwa inapoteza muda, inamaanisha inatupotezea maisha yetu katika tafsiri yake kamili. Sawa sawa. Na vipi jambo la kukaa kwenye foleni? Najua kwa miji kama Dar es Salaam wakazi watakuwa wanaelewa hiki kitu sana sana. Yaani kwa mfano zamani kidogo ilikuwa kwamba foleni zipo asubuhi tu na jioni, kwamba watu wanaenda makazini na muda wa kurudi makazini ndipo barabara hutumika sana, lakini sio leo. Leo hii muda wowote ule, mpaka unaweza kujiuliza kwamba ina maana hata watu ambao ni jobless, labda hawana kazi, nao wana magari tu private, kwa sababu barabara muda wote ziko packed. Yaani muda wote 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 muda barabara ziko packed. Lakini kuna baadhi ya siku tu chache ambazo mida fulani labda watu wengi wamekaa basi, au ukitaka kuendesha gari kwa nafasi nzuri ni usiku. Lakini wanasema Kama utakaa kwenye foleni saa 1.5 kila siku, saa 1.5 kila siku ukalitumia barabarani, sawa sawa, basi wewe unaweza kuwa umetumia masaa mpaka 45 kwa mwezi. Masaa 45 kwa mwezi, unaweza ukapiga hesabu kwamba saa 1.5 kwa siku ni dakika 90, si ndio? Kwa mwezi mmoja masaa 45. Hebu fikiria kwa mwaka. Fikiria sasa kwa miaka yote hiyo 75, 78 utakuwa umepoteza muda gani barabarani? Kwa hiyo kuna muda mwingi sana unapotea, lakini sasa haya ndio maisha yetu, si ndio? Huenda kuna baadhi ya sehemu hatuwezi kukwepa kupoteza muda huu, kwa mfano kwenye kulala, kwa mfano kwenye foleni, kwa mfano labda unatakiwa kwenda. Sasa nini kifanyike? Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ya video hii ambayo unaweza kusema nimeamua pia kusikiliza maoni ya watu wengi wamekuwa wakinishauri. Kuna video nikiwa nikifanya zinaenda dakika kuanzia 25 30, wanasema brother, hizo video ni ndefu sana. The content is good, lakini video ikienda hivyo mara moja inakuwa kama inachosha, sawa sawa. Kwa hiyo nimeamua kuwasikiliza pia. Kwa hiyo nimeona kwa video kama hii nitaivunja, nitaiweka sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, kwa sababu hii tu sehemu ya kwanza naomba iwe sehemu maalum ya kujitathmini. Pitia vitu ambavyo tumezungumza, sawa sawa, kuanzia muda wa kulala, muda wa kufanyaje. Yaani tazama haya matukio kwa makini, yasikilize, fikiria, alafu rejea kwenye maisha yako, reflect upon your life. Angalia wewe kwenye maisha yako vitu gani haswa vinakupotezea muda, au vitu gani vinakula maisha yako, vitu gani vinapoteza maisha yako. Nitafurahi sana kama utaniambia kwenye comments wakati ukienda kutazama video ya pili ambayo itakuwa sasa inaongelea nini cha kufanya ili kutopoteza muda mwingi zaidi, au nini cha kufanya ili kutumia muda effectively, kuwa na ratiba ambazo zinaweza zikafavor maisha yako yakawa yenye thamani, kwa sababu thamani ndio kitu pekee cha msingi. Usipokuwa unaelewa na kufuatilia vitu kama hivyo, unajikuta muda mwingi sana unapotea katika vitu ambavyo sio vya msingi. Mimi naitwa Ezden, shukrani sana kwa wote. Tafadhali tazama video inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya pili au mwendelezo wa video hii. Till next time, hakikisha una subscribe, kushare, kulike, comment pia. Niambie vitu gani wewe unaamini vinakupotezea maisha yako, vinapoteza muda wako. Bye bye.